Sheikh, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Jamani, ningependa mufaidike. Sheikh, naomba urudie ile hadithi ulioniambia Mtume aliweza kuwabashiria maswahaba wake ili watu wote waweze kufaidika.
Naam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema maneno haya kama ilivyopokewa katika Musnad Imam Ahmad na pia Sunan an-Nasai wa Sahaha al-Albani. Asema kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, inapoingia Ramadhan alikuwa akisema hivi: Atakum Ramadhan shahrun mubarak farada Allahu azza wa jalla alaykum siyamah tuftahu fihi abwabu as-samaa wa tughlaqu fihi abwabu al-jahim wa tughallu fihi maradatu ash-shayatin lillahi fihi laylatun khairun min alfi shahr faman hurima khairaha faqad hurim. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, atakum Ramadhan, imewajieni nyinyi Ramadhan, shahrun mubarak, mwezi wa baraka, mwezi wa khairi. Farada Allahu azza wa jalla alaykum siyama, Mwenyezi Mungu amewafaradhisha nyinyi na ikawa lazima muifunge ndani ya mwezi huu. Tuftahu fihi abwabu samaa, milango yote ya mbingu hufunguliwa, na katika riwaya milango yote ya janna hufunguliwa. Watughlaqu fihi abwabu an-nar au abwabu al-jahim, na milango yote ya moto jahannam hufungwa. Watughallu fihi maradatu shayatin, na mashaitani wakubwa kubwa hufungwa katika mwezi huu. Lillahi fihi laylatun khairu min alfi shahr, ndani ya huu mwezi wa Ramadhan Allah subhanahu wa ta'ala ana usiku moja, na katika huu siku au usiku huu ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, atakayenyimwa na kukatazwa akashindwa kunufaika na usiku huu wa Lailatul Qadri, basi asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad hurim, amenyimwa khairi. Tumomba Allah situjalie tuwe katika wale walionyimwa khairi katika usiku wa Lailatul Qadr na mwezi huu wa Ramadhani. Ahsantum wa jazakumullahu khair.
Shukran, barakallahu fik.